Jamani, tuko katika jambo kubwa sana hili. Mimi mara nyingi hupenda kuelezea. Sheikh Abdallah Ulega bin Khamisi, mbunge wa kwetu Mkuranga, mimi ningekuwa mwanasiasa kwa position yako kipindi hichi kinachokwenda huko, sijui zinaanza lini kampeni, Jumatano ndo au Alhamisi ndo kampeni zinaanza. Kila mtu anapanda katika jukwaa kusema tumpe kura, ndivyo sivyo? Ingekuwa mimi ndio nipo katika kinyang'anyiro hicho, ningekuwa nasoma aya moja tu kuambia wapigaji kura wangu, fankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Ningekuwa hiyo ndo aya yangu nasema, na pia ningemwambia mwenyekiti wa chama chetu aitie katika ilani yetu ya uchaguzi. Takbiri! Inaeleweka vizuri? Lakini sikufundishi. Nasema mie ningekuwa mwanasiasa ningezungumzia jambo hili. Sikiliza maneno ya Mungu. Na kabla sijalisema ni kwamba yoyote anayepanda katika jukwaa ili sisi tumvote, tumbai, tumpe kura, maneno yake na hoja yake na sababu ya yeye kutiania ni kusema nipeni kura zenu ili niwatengenezee maisha yenu. Hata kama atayafungua nitatengeneza miundombinu, afya yenu, uchumi wenu na mambo yenu ya kijamii, lakini kubwa zaidi anataka tumvoti yeye ili atupe maisha mema. Mungu anatoa siri ya maisha mema mazuri mepesi. Anasema fankihu wa ankihul ayama minkum, waozesheni wasiokuwa na wake miongoni mwenu. Akataja watu mafungu fulani chini kabisa, ikiwa wajane, ima watumwa au wajakazi. Na lengo la kutaja tabaka hili ni kwamba wale mnaowaona si lolote si chochote, pia wale waozesheni. Swali linakuja, hawa si lolote si chochote tuwaozeshe, watapata wapi kula? Mungu anajibu yeye, sasa in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli, wakiwa mafakiri, wakiwa mafukara, kwa sababu ya kuwaozesha Mungu atawatajirisha katika maisha yao. Tumswalie Mtume Muhammad. Tena wallahu wasi'un, Mwenyezi Mungu mpana wa mambo yake, alimun, anajua anachokisema. Hasemi wasomesheni, hasemi si waozesheni. Maisha hawana watu waozeshe vipi Mungu? Jawabu anasema in yakunu fuqara, wakiwa mafukara. Hakusema in yakunu masakini, wakiwa masikini. Kuna masikini na kuna fukara, hizi ni grade mbili tofauti. Masikini ni yule mtu ambaye kwamba kwa siku anatumia 1000 lakini anapata 500, huyu ndio maskini. Fukara ni yule ambaye kwa siku anatumia 500 hapati chochote kwa siku. Sasa Mungu anazungumza ile grade la chini la mtu ambaye kwamba hana chochote. Waozesheni ili maisha yawe mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema shirarukum uzabukum, wanaosababisha maisha yenu yawe magumu mitaani ni wale wasiokuwa na wake. Haya, mikono juu, tuko wangapi? Onyesheni. Daudi, haya. Shirarukum uzabukum, wanaofanya maisha yenu yawe magumu, hamna chakula, anasema ni wale wasiokuwa na wake ambao washafikia umri wa kuoa na bado wanakwambia mimi bado nipo nipo, kama alivyosema mmoja katika wasanii, huyu ndio anatuharibia maisha huyu huyu. Sawa, kusubiri ni namna hizi mbili, bwana harusi, wewe najua bingwa hii unaongeza. Kusubiri namna ngapi? Kuna kusubiri kwa maana ya kuvumilia machungu na kuna kusubiri kwa maana ya kungojea wakati muwafaka wa jambo husika. Tumsalie Mtume Muhammad. Mnasubiri machungu. Ndoa ina utamu wake na ina uchungu wake. Imam Shafi anasema adhabuha adhbuha adhbuha adhabuha, utamu wake ndoa ndio uchungu wake na uchungu wake ndio utamu wake. Sio kila siku utakuta mambo mazuri mazuri tu. Sawa eh? Kuna siku mambo yanakubadilikia, basi nawe usibadilike. Sawa, nenda kasubiri, nenda kasubiri. Na natoa siri, zimeni kamera. Kama unaoa alafu unakaa na mkeo wiki nzima hajanuna, Kuwa na wasiwasi, huenda umeuziwa mwanamume mwenzio.
Kishki TV, nuru ya dini yako.